TV Updates.
Na mtazamaji wa Meli TV, kama ambavyo umekwisha sikia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama taarifa zozote zile ambazo umepata popote kule. Sasa pengine umepata taarifa ambazo si rasmi sana. Sasa hii ndiyo taarifa rasmi. Umekuwa ukisikia kwamba meli ya New Victoria hapa kazi tu itasimama japo kwa siku mbili tu kupisha usafi wa jumla katika meli hii. Sasa nini hasa kitafanyika? Pengine una maswali mengi juu ya hili. Ninaye hapa Chief Officer. Chief Officer ni moja kati ya kiongozi anapotoka captain wa meli, basi Chief Officer yeye ndiye msemaji mkuu wa meli hii. Sasa leo tunaye hapa, anatueleza nini hasa kitakwenda kufanyika katika meli hii.
Kwa majina naitwa Kizito Mjabuso, Chief Officer meli ya New Victoria hapa kazi tu. Leo tarehe 27 tutakuwa na zoezi la kupiga dawa meli yetu kwa ajili ya kuua wadudu. Meli itasimama kuanzia leo kwa ajili ya kupisha zoezi zima la kupiga dawa ambalo litapigwa dawa itapigwa leo, na kwa hiyo baada ya kupiga dawa meli itasimama kwa siku kwa masaa 48. Baada ya kupiga dawa meli itafungwa milango yote. Siku ya Jumanne asubuhi meli itafunguliwa kwa ajili ya kuingiza hewa safi na kwa ajili ya kufanya usafi. Kabla ya kufanya usafi, ataingia afisa mmoja wapo wa meli akiwa na kifaa kinachoitwa oxygen analyzer au oximeter au toxic analyzer kuangalia kama uwepo wa dawa ndani ya meli bado humo. Baada ya zoezi hilo, mabaharia wataruhusiwa kuingia ndani ya meli kwa ajili ya kufanya usafi. Wakishafanya usafi mabaharia na kujihakikishia kwamba hakuna harufu ya dawa, baada ya hapo meli itaanza kupakiwa mzigo tayari kwa safari ya kwenda Bukoba kupitia bandari ya Kemondo.
Kwa nini mmefanya sasa?
Ni miezi 6 sasa tangia meli imeanza kufanya kazi, kwa hiyo ni muda mwafaka wa kufanya usafi wa kupiga dawa kutokana na kwamba meli inaingiwa na watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbali tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo wadudu kama mende, kunguni na wengineo wanaweza kuambatana na watu walioingia ndani ya meli. Kwa hiyo ili kufanya meli iwe sehemu ya starehe, lazima tupige dawa. Kwa hiyo ratiba ya kupiga dawa meli ni kila baada ya miezi 6 pale inapotokea meli, au ni chini ya miezi 6 pale tunapoona kwamba inahitaji kufanyika hivyo. Huu ni utaratibu wa maritime wa kimataifa ambao meli lazima kila baada ya muda fulani ipigwe dawa, na baada ya kupigwa dawa itapewa cheti cha kuthibitisha kwamba meli hii sasa iko kwa ajili ya iko tayari kwa matumizi ya abiria.
Kama msingefanya hivi, mamlaka zinazotoa cheti zingewahoji kwa nini hamjafanya hivi?
Ni kweli kabisa, mamlaka zinazotoa cheti zingehoji kwa nini meli haijapigwa dawa kwa kipindi fulani, kwa kipindi ambacho kinahitajika kupigwa dawa.
Zaidi ya zoezi la kupiga dawa, kuna chochote kingine ambacho mnategemea kukifanya katika meli hii?
Katika baada ya kupiga dawa ni usafi wa kina unafanyika baada ya kupiga dawa.
Labda pengine Chief Officer tuambie, tayari wadudu hao walikuwepo ndani ya meli?
Si uhakika sana, lakini kulikuwepo na viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba wanaweza wakawepo wadudu. Kwa hiyo ndo maana na muda mwafaka sasa wa kupiga dawa umefika. Ni bahati nzuri sasa tunafanya zoezi hilo la kupiga dawa.
Chief Officer katika meli ni moja kati ya viongozi ambao wanasikilizwa sana katika meli na ndiye mratibu hasa wa taratibu zote mara baada ya captain. Katika meli kuna uongozi. Meli itarejea tena siku ya Jumanne wiki ijayo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2021. Mimi naitwa Edmond Ruta Jama. Hii ni Meli TV.
Meli TV.